Mtazamaji, Rais William Ruto amesema ataendelea kufanya kazi na viongozi wote bila ya kujali ni wa vyama vipi. Akizungumza wakati wa ibada ya maombi kaunti ya Nakuru, Rais ameonekana kuwatetea wabunge wa mrengo wa Azimio ambao walimtembelea katika ikulu ya Nairobi na ambao wamejipata matatani, akisema swala la kufanya kazi na viongozi sio la siasa bali ni kwa manufaa ya wananchi. Akitetea hoja hiyo, Rais amesema sio wabunge hao tu bali amekuwa na kikao cha siku mbili na magavana kutoka kaunti zote bila ubaguzi. Kadhalika, mdogo wake Rigathi Gachagua amemkosoa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani kwa kudai kuwa kulikuwa na njama ya kumkamata hivi majuzi.
By the mere fact that we are here, it shows that we recognize that the fifth president of the Republic of Kenya is none other than His Excellency William Samoei Ruto. With the 32, 34 members, Your Excellency, in the National Assembly and in the Senate, we will be working and working with you, Your Excellency.
Kwa hivyo wale leo hii bado wako na shida na urais yako hawaamini Mungu. Tulisikia mambo ingine ya kwenda kwa barabara. Kwa umri yangu ama experience yangu sina uwezo ya kutupa mawe.
Na wale wanawatisha watu ya Jubilee na ya ODM ati walifanya makosa kuja kwa William Ruto, wanataka waende wapi? Kenya iko rais ngapi? Wanataka waende wapi? Na nyinyi watu ya Jubilee Kenani, msitishwe. Sasa walitutisha wakiwa kwa mamlaka, sasa wakiwa nje kuna kitu wanafanyia nyinyi?
Mimi ndio kiongozi wa Kenya. Nitafanya kazi na viongozi wote waliopata nafasi ya kuchaguliwa katika taifa letu la Kenya bila ya kujali wanatoka jamii gani, kabila gani, chama gani. Tutafanya kazi ya kupeleka taifa letu mbele pamoja.